Za kwako
Alhamdulillah mzima.
nzima, Sheikh Masoud Kipanya,
Naam, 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 ndio, ndio, ndio.
karibu sana.
Asante.
Kwenye napenda kufahamu kitu kimoja kwanza. Unadhani ni kwa nini watu wengi huu mwezi wa Ramadhani huwa wanajistiri sana? Kama ni wanaume wanaswali sana, wanaenda msikitini sana, misikiti inajaa mpaka inatapika. Lakini inapofika tu ile Eid wameswali wamemaliza, na wenyewe wanakuwa kama mwezi wameuacha umeenda zake, yale maadili yote yanaisha. Unadhani inakuwa hivyo kwa nini?
Kwanza ujue kitu kimoja, mwezi wa Ramadhani uko kama nyavu. Wavu unapokwenda kuvua samaki, si unatumbukiza hivi, si ndio? Alafu unavuta, sawa? Alafu kuna samaki unatoka nao, si ndio? Ndivyo ulivyo mwezi wa Ramadhani. Watu tu hawajui, lakini katika kundi la watu wanaoingia na kuanza kujistiri ndani ya mwezi wa Ramadhani na wanaofanya ibada ndani ya mwezi wa Ramadhani, Ramadhani ikiisha, usifikiri ni kundi lote lile linarudi, kuna kundi linalobaki. Kwa hiyo kila mwaka mwezi wa Ramadhani kuna linavua watu, sema hatujui tu na hazifanywi tafiti, lakini kuna watu wengi unakuta tabia alizozianza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, unakuta mwezi wa Ramadhani ukisha utaona anabadilika. Kuna kundi kubwa linalobaki katika utaratibu huu, kwa sababu huku ndiko ambako unakugundua. Sio kwamba wakati mwingine hujui kwamba kifo kipo, wakati wote unajua kifo kipo, lakini nyakati kama hizi kuna namna unazidi kupata ile kuamka. Kwa hiyo ndio maana unaona kuna kundi watu wanajistiri. Sasa wewe kwa sababu misikiti inajaa, alafu unaona watu wameondoka, lakini wale wanaondoka kuna watu ambao wanaenda kuendelea na tabia njema ambayo wamejifunza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yes.
Swali moja tu la mwisho. Chap chap. Masudi ni moja kati ya watangazaji ambao wanachambua sana siasa. Yaani ukikuta siasa anaichambua vizuri sana. Yaani in and out. Ulishawahi siku moja kuwaza kufanya siasa?
Hapa nafanya siasa. Haya maisha tunayofanya, yani ukizungumzia siasa, kwa sababu siasa si kuna mtu yuko kiongozi, kuna mtu yuko wewe ambaye uko kwenye media unafanya siasa, kwa sababu na matukio ya kisiasa pia unayaripoti. Kwa hiyo inawezekana ni kiasi cha kujua tu kwamba siasa si lazima uwe mbunge au mwenyekiti au rais. Kwa maana hiyo ni kwamba wote sisi tuna siasa tunazifanya kwa viwango vyetu, ila kuwa kiongozi bado sijafikiria, kwa sababu siwezi, nitaharibu.
Kwa nini unahisi huwezi?
Nitaharibu.
Basi sawa, nisikuchoshe, karibu sana uende kupata iftar huko ndani.